Bana, mchezo siku ya leo ulikuwa ni mgumu sana baina ya Aston Villa dhidi ya Liverpool, na hii ni kwa mara ya pili kwa Mtanzania Mbwana Ally Samatta kukutana na hawa hawa Liverpool. Nakumbuka katika mashindano ya UEFA Mbwana Ally Samatta aliweza kufanya kitu kikubwa of course ambacho kilimfanya akazungumziwa sana, na hii ilikuja baada ya kutungua bonge moja la kichwa baada ya kuruka baadhi ya mabeki. Kama tunaofahamu, Liverpool ina watu strong sana ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu ya Uingereza, lakini vile vile jamaa beki wao kisiki kabisa ambaye anafahamika kama Virgil van Dijk alishawahi kuingia mpaka katika tuzo za mchezaji bora wa dunia, inamaanisha Ballon d'Or. Hivyo Mbwana Ally Samatta alifika katika hatua nzuri akiwa na klabu yake ya Genk. Bana, siku ya leo hadi kufikia dakika 69 magoli bado alikuwa ni 0-0, ambako mpaka kufikia kipindi hicho dakika 60 Firmino alitoka akaingia Origi, dakika 61 akatoka Henderson akaingia jamaa ambaye anafahamika kama Fabinho, na hapo Liverpool ambao kwa sasa ndio mabingwa wa ligi kuu ya Uingereza walikuwa wanatafuta nafasi kwa ajili ya kushinda katika mchezo huo hadi hapo dakika ya 70 na sekunde ya 42 walipojipatia bao lao la kwanza, bao ambalo ndilo lililokuwa la kuongoza kwa Sadio Mane, bao ambalo lilikuwa kiukweli ni bao la hatari sana bana. Lakini haikuishia hapo, hadi mbeleni ilipoenda Mtanzania Mbwana Ally Samatta majira dakika 75 aliweza kupiga bonge moja la heda, bonge moja la kichwa ambalo liliingia tena nyavuni, na hii kumfanya Mbwana Ally Samatta kuwafunga Liverpool kwa mara nyingine tena, na bao hilo liliamsha shangwe kwa mashabiki wa Aston Villa, na hapo ndiko ambako matumaini yalirejea upya tena katika soka la Uingereza. Lakini vile vile matumaini kwa Tanzania alikuwa ameshaisha kwa Mbwana Ally Samatta, lakini kwa kile ambacho alikifanya siku ya leo kilirejesha tena furaha kwa Tanzania. Na bao la Sadio Mane kama nilivyokuambia, dakika ya 70 pasi alipewa na jamaa ambaye anafahamika kama Keita, lakini kwa Mbwana Ally Samatta haikuonekana moja kwa moja ya kwamba pasi alipewa na nani, lakini kama ambavyo umesikia. Lakini kitu kikubwa ambacho pia watu wengi walijiuliza ni kwa namna ambavyo possession siku ya leo ilikuwa kubwa sana. Liverpool walikuwa na possession ya 72, Aston Villa walikuwa na 28 hadi kufikia dakika hiyo ambayo Mbwana Ally Samatta alifunga. Hapo ndiko ambako walikuwa siku ya leo. Lakini kitu kikubwa ambacho pia Watanzania walijivunia siku ya leo ni kuona Mbwana Ally Samatta anapewa nafasi nyingine tena ya kupambana dhidi ya Liverpool ambayo kiukweli walifanya mambo makubwa sana kama ambavyo umejionea katika mchezo kama ulipata wasaa wa kutazama. Bana, kama ukupata wasaa wa kutazama, mimi nachokuomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kujipatia the latest update ndani ya channel yetu ya Gee Online. Ndio sehemu ambako siku hizi wajanja wanakutana, kama ambavyo wanakuambia siku hizi ujanja ni kumiliki smartphone, na wengine wanakuambia ujanja ni kukutana ndani ya Gee Online ambako umejipatia matokeo kama haya ama.